Mwana ukuu wa Mwafrika, taifa ghasibu la Kizayuni, kwa mtaalam Bwana Benjamin Netanyahu ambaye ni waziri mkuu wa taifa hili la Israeli ama taifa teule la Mungu, lakini limeendelea kupata shida baada ya uvamizi huu wa Yemen. Yemen hawa Wahuthi ambao ndio wako wanavamia sasa ili taifa la Kizayuni au taifa teule la Mungu, kwa sababu hapa kuna tofauti, watu waga hawaelewagi. Kuna tofauti kati ya taifa yani Israeli, Uyahudi na Uzayuni. Kwa hiyo ndio maana sasa hiyo sina muda wa kufafanusha, lakini niko hapa tu kukupa taarifa, kwa sababu nakumbuka vita viko maeneo mbalimbali, hususan Mashariki ya Kati, hapo ambapo sasa ndio kuna vita vingi sana ambavyo vinaendelea, na Myahudi naye pia ameendeleza operesheni zake ambazo anaziita ni operesheni za kuondoa ugaidi, kwa kile kinachojulikana ni operesheni za kuondoa ugaidi katika hiyo Mashariki ya Kati. Kwa hiyo kwa namna hiyo tunaona the way alivyokuwa ameanza, lakini sasa Wahuthi na wenyewe Yemen, na kwa sababu kumbuke Yemen ni pagumu sana kupavamia, kwa ndio maana sasa unaona na wao wanafanya hivyo, lakini hamna shida, nitaendelea kukupa taarifa hapa. Majina yangu Isaya Benson Mwakilembe. Tunajaribu kuangalia yanayoendelea duniani. Tuna ripoti na kuchambua habari za vita hapo Middle East, lakini Ulaya Mashariki huku kwa kina Vladimir Putin na kina Volodymyr Zelensky na maeneo mengine ya huku Afrika katika kuangalia mambo kadha wa kadha. Sasa leo nataka bado nikurudishe hapo Middle East kwa mtaalam Benjamin Netanyahu, mbabe wa kivita huyu ambaye sasa katika kile kilichokuwa kinajulikana kama Hamas walikuwa wamefanya. Tunakumbuka ilikuwa tarehe 7 mwezi wa 10 2023 ambapo hawa wazee wa Gaza walienda wakavamia upande ule wa Ashkeloni na kuchukua mateka kwenda nao upande wa Gaza. Hapa ndipo shida ilipokuwa imeanzia. Na shida hii Myahudi akatangaza operation maalum. Alisema kila mwili wa mwanachama wa Hamas utakuwa umepatikanika ukiwa ni maiti. Tukaona operation ile imeanza na baadhi ya mataifa kuanza kuisupport Israeli, kuanza kuwapa Israeli misaada, lakini mkubwa kabisa anayesupport Israeli ni Marekani. Na baada ya pale ya ile support aliyoipata Marekani na akaingia Gaza kwa fujo na vurugu zote, ndipo ambapo na wao Gaza pia wakapata waumini na wao pia wakapata washirika wa kushirikiana nao. Tulisema vita ni washirika. Mnakumbuka mwanzo tulikuwa tunachambua, mimi mwenyewe nilikuwa nimeongea hapa kuhusiana na kuwa hawa wazee wa Gaza kwa kweli wamelikorofisha, kwa sababu Myahudi ni mtu wa visasi vingi sana. Lakini Myahudi pia au Israeli au IDF naambiwa ni taifa ambalo kwa ubora duniani ni taifa la 17. Huwezi ukalinganisha na Gaza. Lakini sasa tukasema pia kitu kingine, hawa wazee wa Gaza hawana washirika. Lakini baadaye polepole tukaanza kuona sasa wazee wa Gaza wameanza kupata washirika. Washirika waliokuwa wanawapata ndo kama hivi sasa, waliingia wazee wa Lebanon, Hezbollah, wakaja wakaingia wazee wa Yemen ambao ni Wahuthi, ambao hawa sasa bado wanaendelea kumpa tabu na shida Myahudi. Hawa wazee wa Yemen, mimi nawaitaga hivyo, wazee wa Yemen wanaendelea kumpa tabu na shida Myahudi kwa sababu wameendelea kupiga drones, wameendelea kupiga ballistic missiles, haya makombora ya ballistic upande wa Israeli, na haya makombora yameendelea kuleta madhara katika taifa la Israeli. Na ndio maana unaona mfano leo ni tarehe ngapi leo? 22 mwezi wa 12, lakini tumeona tarehe 21 mwezi huu wa 12 tumeona the way ambavyo Wahuthi wamepiga hizi ballistic missiles upande wa Israeli na zimeleta madhara makubwa sana. Lakini pia hii mifumo ya ulinzi ya Israeli imeshindwa kuzuia haya makombora.
Imeshindwa kuzuia pia hizi drones. Ndio maana wamesema zimeenda na zimeweza kuhit on target, na hilo jambo tarehe 21 mwezi wa 12 2024 limesababisha kuwa na majeruhi 30. Majeruhi 30. Sasa mfumo wa ulinzi ambao ni Arrow ambao Wayahudi wanautumia kwa ajili ya kuintercept, lakini huu mfumo wa ulinzi umeshindwa kuintercept haya makombora kutokea upande wa Yemen. Sasa haya makombora labda tujaribu kujiuliza yanatokea wapi? Haya makombora, kwa sababu hata hawa wazee wa Yemen ni mkono wa Waajemi, ni mkono wa Iran. Lakini tunakumbuka pia Gaza pia ni mkono pia ulikuwa mkono wa Iran. Tunakumbuka Hezbollah pia ulikuwa mkono wa Iran. Hata mnakumbuka juzi Hezbollah hapa Myahudi ameua viongozi wa Hezbollah, kaua wengi tu, lakini baadaye wakaingia tena kwenye operation huko Lebanoni sasa kwenda kudili na hawa jamaa, lakini hii ikawa ni ngumu, ikawa haiingiliki. Ndio pale tukasikia rais wa Marekani Joe Biden anatangaza kuwa kuwe na mazungumzo alafu kuwe na amani, usitishwaji wa vita kati ya hawa wazee wa Lebanon na Wayahudi, kuwe na usitishwaji wa vita. Ni kwa sababu issue ilikuwa ni ngumu. Umeona, Myahudi aliingia pale sawa angani, Myahudi alifanya vizuri sana, lakini alipoingia ardhini, Myahudi wa askari wa IDF walipata shida sana, walichinjwa sana. Ndio maana ikabidi sasa wawaambie kuwa hapana, sasa hapa nini. Kwa hiyo iko hivyo. Sasa upande huu wa Yemen sasa bado kumekuwa ni shida, na Yemen the way ilivyokaa inakuwa ni ngumu kuivamia, na ndio maana mnaona mpaka wanakuja huku Afrika. Mmesikia kama wanataka kuja huku upande huku, si ni wa Somalia huku, Somalia au Sudan, ambako sasa wanataka wakae hapa kwa sababu hii ndio iko karibu na Yemen. Mtakumbuka hata kipindi fulani niwahi kuripoti hapa kuwa Kenya amekuwa ni mshirika wa NATO asiye mwanachama ambaye alikuwa ameteuliwa pia kwa ajili ya kwenda kupambana na hawa wazee wa Yemen kwa sababu ni karibu karibu hapo na Somalia huko. Kwa hiyo manake iko hivyo. Sasa habari au ripoti ni kuwa hawa wazee wa Yemen wanaipeleka Israeli vibaya mno. Ingawa Myahudi ametangaza hiyo operation, amesema anaanza operation maalum sasa kwa ajili ya kudili na wazee wa Yemen. Na amesema kuwa hao wazee wa Yemen atadili nao mpaka kufikia 2026 atakuwa amewamaliza kabisa. Sasa na wao wazee wa Yemen na wao wako fiti vibaya mno, na wao pia vile vile hawakubaliani na hilo. Ndio maana unaona na wao wako pia vile vile wanafanya mashambulizi mengi na mashambulizi ya kufa mtu. Kwa hiyo tumeona operation ambazo Myahudi amekuwa akizifanya. Tumeona pale Gaza, kiukweli Gaza ameichakaza. Gaza imechakaa ndugu zanguni. Kwa kweli tuseme tu ule ukweli, Gaza imeiweza. Yaani Gaza imebaki ni magofu. Myahudi ametumia mpaka njaa. Imagine yani. Wayahudi wametumia mpaka njaa. Yaani watu wasipate chakula. Na ilikuwa ni hivi, hawa nini Hamas wako upande wa Gaza kaskazini. Tunaenda huko sasa, raia hamieni kusini. Raia wanahamia kusini. Wakienda kule, hapana, tumegundua hawa Gaza hawa wazee wa Gaza hawa Hamas wamehamia kusini. Raia hebu hamieni upande wa mashariki. Raia watatoka hapo hamia upande wa mashariki. Hapana, huku na kwenyewe tumegundua wamehama. Yani imekuwa ni vurugu mpaka Myahudi ametumia mpaka chakula. Yani watu wanyimwe chakula ili sasa aweze kuwaangamiza vizuri. Lakini ndio mambo haya mmeona, ambapo kumekuwa na kesi, watu mbalimbali wamejaribu kufungua kesi ya ICC na ICJ dhidi ya waziri mkuu wa Israeli kuwa huyu vitendo anavyovifanya Gaza ni vitendo vya kinyama. Tungetamani kuwa aende akapigane na askari wenzake hawa wa Hamas, lakini ameenda kufanya vitendo ambavyo kwa kweli ni vitendo vya kinyama, lakini bado imeweza kugonga mwamba. Mashtaka hayo yameweza kugonga mwamba kwa sababu Myahudi na yeye ni ameshika kila sehemu, sio mtu wa kumchezea. Ndio maana hilo watu tuweze kulijua. Lakini sasa Yemen bado wanaendelea kupeleka moto vibaya mno huku kwa taifa hili ambalo ni La Israeli. Na Israeli naye amepata madhara, madhara tu amepata makubwa tu, kwa sababu hata mifumo ya ulinzi ya Israeli imeshindwa kuintercept hizo ballistic missiles pamoja na drones, kwa sababu kuna makombora kama manne yamehit on target, ndo haya yaliyopelekea majeruhi 30 wa Israeli kuweza kupatikana. Kwa hiyo ndugu zangu, ni mimi niko hapa kwa ajili tu ya kuwaletea taarifa ili tuweze kujua ulimwengu unaendaje endaje. Ninawashukuru sana, asanteni.